Na mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa ukiwa na buheri wa afya njema. Leo hii nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeendelea kujiri katika viunga vya michezo duniani nzima. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Tafadhali chukua time hii hapa kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club ambao bwana wameweza kufanya usajili mkubwa kweli kweli. Tumeweza kushuhudia wameweza kushusha baadhi ya wachezaji ambao bwana ni tishio kweli kweli katika klabu ya Simba Sport Club, wakiwemo wakina MOSES PHIRI, pamoja sasa hivi tunasikia kuna tetesi kwamba klabu ya Simba Sport Club wanamfukuzia nanili Jose Miquissone. Sasa leo hii majira jioni bwana MOSES PHIRI ameweza kutua katika mazoezi ya klabu ya Simba Sport Club pamoja akiwa na MANZOKI. Sasa hizi ni taarifa nzuri, pia ni taarifa njema kwa klabu ya Simba Sport Club ambao bwana mechi yake ya kwanza hapo jana ameweza kuibuka ameibuka videdea kwa kutopoteza mchezo wa jana na kuweza kutoa draw wakicheza na timu kubwa kule basi nchini Misri, nazungumzia Ismaili, mechi ambayo wanaweza kutoka draw kwa bao 1-1, goli ambalo likifungwa na klabu ya Simba Sport Club, goli ambalo liweza kufungwa na Okrah. Mechi hiyo sasa Simba Sport Club iliweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hapo jana, wengi wao wakizani itapoteza katika mchezo wake wa kwanza wakijiandaa na pre-season. Sasa hayo ni maandalizi mema kwa klabu ya Simba Sport Club ambapo wanajiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa klabu bingwa msimu unaokuja pamoja na mashindano ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa Simba Sport Club wameweka kambi nchini Misri, kambi takriban ya wiki mbili ambapo bwana wataenda kufanya mechi zao za kirafiki kule, ikiwa ni mechi yao ya kwanza hapo jana. Bado kuna mechi zao zingine ambazo watacheza wakiwa katika kambi kule nchini Misri. Sasa hizi ni mechi ambazo bwana wanajipima nguvu, pia kuwapima wachezaji ambao wameweza kuwasajili kwa msimu huu hapa. Pia ni mechi ambazo bwana zitamweka vizuri kocha kuweza kujua mchezaji gani anatakiwa mpange, pia mchezaji gani anatakiwa aanzie benchi, kutokana bana ni mchezaji ni kocha mgeni. Pia kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa msimu huu, hivyo basi anatakiwa apate nafasi nzuri ya kuweza kujua nani amwanzishe, nani aanzie benchi, kutokana bana na kikosi cha Simba Sport Club hapo jana kuanza kucheza mchezo wa kwanza kikiwa na morali kubwa, kiweza kumshangaza Mohamed Dewji kikicheza chini ya kocha mpya huku kikionyesha kiwango kikubwa kweli kweli. Pia hamasa hiyo bwana imesababishwa na Ahmed Ally ambao bwana aliwataka mashabiki wa Simba Sport Club waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambapo Simba Sport Club inasukwa upya. Sasa hapo jana mashabiki wa Simba walikuwa na furaha kwelikweli baada ya kuanza kutoa draw, na kikubwa zaidi sio kutoa draw, kikubwa zaidi kushuhudia kikosi chao kikicheza juu ya kiwango, yani kikiwa na kiwango kikubwa kwelikweli kulinganisha na kocha wao ni kocha mpya, pia kikosi hicho kikiwa na wachezaji wapya. Ni mtazamo wako? Share maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa mpya za michezo za kila wakati.